Katika halmashauri yetu ya wilaya ya Mlele, mazao ya mpunga, karanga, tumbaku, ufuta, pamba, mahindi na kadhalika yanazalishwa na kuongezeka kwa uzalishaji wenye tija. Hizi ni jitihada za serikali za utoaji wa ruzuku ya mbolea na kuimarisha kwa miundombinu wezeshi ya kiuchumi. Viwanda kuongeza mnyororo wa thamani ya mazao ya kilimo na nyuki vinaongezeka na sasa kilimo kinachangia takriban 70% ya mapato ya halmashauri. Tunahitaji kujivunia kwamba tumesimamia kauli mbiu ya kilimo ni biashara na ajenda ya 1030. Tunaelekeza kuwa kazi database imara ya takwimu za kilimo ili zitusaidie kufanya maamuzi sahihi na mipango inayotekelezeka kwenye halmashauri yetu. Baraza linatambua jitihada za kusikiliza na kutatua kero za wananchi na watumishi, jukumu ambalo linapaswa kuwa endelevu. Pongezi kwa Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, katibu tawala wilaya na mkurugenzi mtendaji. Si rahisi kueleza mafanikio ya serikali kwa muda mfupi niliopewa. Itoshe kusema halmashauri inatekeleza ilani ya CCM na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utekelezaji huu utakirudisha chama chetu cha Mapinduzi madarakani katika uchaguzi wa serikali za mitaa 2024, lakini pia katika uchaguzi mkuu utakaofanyika 2025. Na kwa sababu shilingi ina pande mbili, ndivyo ilivyo, palipo na mafanikio hapakosi kuwa na changamoto. Baadhi ya changamoto muhimu ni pamoja na zifuatazo. Moja, mkurugenzi mtendaji kaeleza hapa, wataalamu kutoka mkoani mpo. Tuna upungufu mkubwa wa watumishi katika halmashauri. Tunakuomba mkurugenzi, fanya jitihada za makusudi kuongeza watumishi na kuwabakisha waliopo wa kutengeneza mazingira rafiki yanayowavutia watumishi kufanya kazi katika halmashauri yetu. Hatuna shaka utatusaidia katika hili.
Mapema mwezi Julai, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulialikwa wataalamu wa sekta ya kilimo, mifugo walialikwa na Mheshimiwa Rais kuzungumza na kutoa ushauri, lakini na kuishauri serikali kuhusu sekta hiyo. Na katika kikao cha Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais ametoa uniform kwa maafisa ugani wote, lakini vile vile Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo kila halmashauri ipewe gari moja kwa ajili ya maendeleo ya kilimo, mifugo na huduma za ugani. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais amezitaka halmashauri kununua pikipiki kwa maafisa ugani wote waliopo katika kata za kila halmashauri.
Tunaendelea kupokea fedha za miradi ya maendeleo. Basi niombe waheshimiwa madiwani tujitahidi kufuatilia, kutembelea hii miradi hatua kwa hatua, sio mradi umefika mbali ndio tunaanza sasa kutoa marekebisho. Basi tuwe familia na hii miradi toka inaanza ngazi ya msingi mpaka inamalizika. Lakini jambo lingine, sasa hivi tuna homa ya mpox au homa ya nyani. Kwa hiyo tuwape elimu wananchi wetu, tuepuke kushikana mikono. Inafanana na corona, lakini zile namna ya kuambukiza inafanana na corona kama kushikana mikono. Kwa hiyo tujitahidi kuwapa elimu wananchi wetu ili tuepuke na huu ugonjwa ambao ni mbaya sana, ambao ni homa ya nyani.